Tuko Zanzibar, tuko Unguja. Hapa ndiko ambako kila kitu huwa kinatokea. Hapa ndiko ambako hatuna mashaka sisi tukiwapo. Hapa ndiko ambako tuna historia na Kombe la Mapinduzi kwa muda mrefu. Hapa ndiko ambako hatuna shida na mtu na tunajua kawaida wa bara hauvuki maji. Labda tutengenezewe huku huku. Hauvuki maji.
Ukiwa na maana gani Hashim?
Hivyo hivyo tu nimesema wa bara hauvuki maji. Hauwezi kuondoka. Subiri kwanza. Gari haziwezi kuondoka, tunazungumza hapa na watu wa Champions League. Tumalize dakika 5 afu tuondoke. Dereva mwambie asubiri huyo. Haya, tunga. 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 Cantona. Cantona. Dakika 3. Mwambie wasubiri dakika 3 alafu tunaondoka wote. Dakika 3. Dakika. Tuna maandalizi mazuri. Alhamdulillah tumefika salama kwanza Unguja. Hapa ni nyumbani kwetu, tuko comfortable napo sana kuliko eneo lolote. Kama mnavyoona kikosi chetu cha kwanza na cha pili wako sawa, lakini pia technical bench na baadhi ya wachezaji wengine tumekuja nao. Tumekuja pia na wachezaji ambao wameumia. Lengo ni kuwatia hasira wanaocheza waone kwamba walioumia ambao tuko nao wameumia kwa sababu ya timu, na ndio maana tumekuja kwenye fainali na ndio maana tulimaliza wa pili kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko timamu, tuko tayari kwa ajili ya fainali.
Pressure yoyote Hashim kwa mchezo huu?
No, hatuna pressure. Sisi tunacheza mchezo wetu, hatujawahi kubadilika kutokana na pengine watu wanataka kitu gani. Tunachojua ni kwamba tuna timu bora ambayo inastahili kuwa hapa ilipo leo, na ndio maana tumekuja huku Unguja. Kinachotutia hasira zaidi ni kombe ambalo wamelitambulisha leo CRDB. Tumeliona ni kombe zuri, lina hadhi ya kule ambako tuko Champions League. Kwa hiyo tutalichukua hili, tutapambana kulichukua ili litutengeneze kuwa ni sehemu ya maandalizi mazuri kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo tuko sawa, tuko tayari. Inshallah mtaenjoy vitu vizuri vya Azam FC.
Ana hali gani Faisal?
Faisal yuko sawa? Faisal yuko vizuri, yuko tayari kwa ajili ya haya mashindano. Inshallah, inshallah. Ikikaa vizuri mwenyewe anasema mtafurahi.
Ikaa vizuri?
Mtafurahi.
Anaweka.
See you around.
Kwenye mashindano kama haya mlikutana na Simba na Yanga pale Tanga.
Yeah.
Na Yanga waliwatoa hamkupata ubingwa. Vipi kuelekea kwenye ubingwa huu?
Wengi wanawataja wao kuwa na kisasi kuelekea mechi hii kwa sababu tuliwafunga kwenye ligi. Wasisahau kwamba na sisi tuna kisasi chetu cha fainali iliyopita hakijalipwa bado. Kwa hiyo hatuko kwenye kisasi, hatutaki kujua kuhusu kisasi, hatuna chochote kuhusu kisasi. Tuko tayari kwa ajili ya huu mchezo. Tutaonana uwanjani inshallah.
Tusubiri.